Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna voice hapa nitawawekea. Bado tuko na hili sakata la NANDY kuweza kuwalalamikia Wasafi kwamba bwana wanamkandamiza sana katika biashara zake, wanamkandamiza sana katika muziki wake. Ameweza kuwatajia mambo baadhi kwamba je, Wasafi mnanichukia kwa ajili ya nini? Mimi kuolewa, kuwa na NANDY Bridal, kuwa na NANDY Festival, mimi kumsimamia Yammy, mimi kuwa NANDY, nini shida? Mbona mnanionea sana? Mbona mnanikandamiza sana? Ameandika mambo mazito makubwa ambayo kwa mtoto wa kike kweli kufanyiwa inakuwa ni vibaya sana. Lakini NANDY anasema amevumilia zaidi ya miaka 3 sasa imeweza kupita. Wasafi wamekuwa wakiandika maudhui hasi kwake na amekaa kimya. Lakini leo kuna kitu ambacho kaweza kukiongea Gerard Hando na hajakipenda kabisa, kwamba bwana NANDY kuolewa ni amepoteza ushawishi kwenye jamii. Unaona bwana, sasa NANDY amelalamika kweli kupitia hilo kwamba wai Wasafi kila siku mnarusha maudhui hasi kwangu mimi, kwa nini jamani? Nimewakosea nini? Hando, kwani wewe huna binti? Suna binti wa kike, suna binti, kwa nini usimshawishi? Kwa nini usimshauri yeye asiolewe ili asipoteze ushawishi, awe na ushawishi mkubwa kwenye jamii? Kila mmoja ana ndoto zake, kila mmoja ana maisha yake. So NANDY kiukweli ameweza kulalamika sana kuhusiana na hilo. Anasema Gerard Hando, mtu ambaye alimpongeza Billnass kwa kuweza kumvisha pete NANDY, na akawa anasema wao ni kama vile Beyonce na Jay-Z. Leo hii anaenda kwenye media na kusema eti yo NANDY kuolewa ni kupoteza ushawishi. Kwa nini hakumwambia toka zamani kipindi kile ambapo NANDY anavalishwa pete na Billnass kwamba NANDY akiolewa atapoteza ushawishi? Mambo mengi kaiongelea NANDY. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa na ni sauti by the way, NANDY akilalamika akilia kwa uchungu akiongea kuhusiana na kitu ambacho anafanyiwa na Wasafi.
This is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, halafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. Why? Yaani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio hivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerard, yani mtu kama kakaangu Gerard, mi sijakutegemea kabisa unaweza kuongea kitu kama hivyo. Hivi Gerard, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike. Msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane, kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane? Kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie mjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yaani sijapenda. Yaani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpoko very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe.
Mnachukulia chukulia poa brandi za watu.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza NANDY, NANDY pia amekuja hapa na kuandika na kusema kwamba nimekaa kimya muda mrefu sana nikiamini maneno yenu na chuki za waziwazi haziwezi kupunguza wala kuondoa kila ambacho Mwenyezi Mungu amenipandikiza ndani yangu na kukiweka. Lakini this is too much now. Wacha niseme mimi ni binti na sasa ni mama, na kwa muda mrefu nimekuwa nikipambania ndoto zangu kwa jitihada zangu mwenyewe na kujiwekezea ili nikuze kipawa changu, kusaidia familia yangu, kujitoa kwenye dimbwi la umaskini na kuajiri vijana wenzangu na kutimiza ndoto za wengine pia. Lakini ni mwaka zaidi ya watatu, kwamba ni mwaka zaidi ya watatu. Okay. Anasema kwamba sasa media ya Wasafi imekuwa ikiandika maudhui hasi kuhusu mimi, kwamba ni mwaka sasa, ni miaka zaidi ya mitatu Wasafi wanaandika maudhui ambayo ni hasi, maudhui ambayo sio chanya kwa NANDY. Imewahi kuitisha interview za kuchonganisha, mpaka kuna wakati kuna msanii alikuwa anafanya interview nyingi za kunitukana kupitia chombo hicho cha habari. Kila siku mmekuwa mkiandika mambo hasi kuhusu mimi, na huku nyuma mnatuma watu kuomba mahojiano na mimi ambayo nilikataa, sababu najua ni wazi mnachukia na mnania kandamizi juu ya biashara yangu. Nimekuwa nikifanya vitu vingi vizuri, hamjawahi kuandika wala kuvipa kipaumbele. Lakini kesho akisikika mtu kanitukana, mtampa interview tena dakika nyingi mno ili akanitukane vizuri kupitia mic zenu. Shida ni nini ndugu zangu? Tamasha la NANDY Festival, kuwa NANDY, kumsimamia Yammy, kuwa na NANDY Bridal, kuolewa, au shida ni nini ndugu zangu? Naona bwana, so anasema shida ni nini nyie Wasafi? Shida ni tamasha la NANDY Festival, kuwa NANDY, kumsimamia Yammy, kuwa na NANDY Bridal au kuolewa. Anasema mbona mimi bado nina ndoto nyingi ambazo sijazitimiza na bado kuna wasanii wengi mnaoweza kuwazungumzia, sio lazima NANDY tu. Toka wiki iliyopita kila mtu ni shahidi, yanachapishwa maudhui ya kila siku kuhusu mimi. Nimekaa kimya. Mfano leo mtu kama Gerald Hando amezungumza kitu ambacho dhahiri nimegundua nia yake. Kama sio unafiki ni nini? Kwanza nilivyovishwa pete, Hando alikuwa moja kati ya watu wa mwanzo kumpigia mume wangu na kumpongeza na kuelezea jinsi anavyopenda kapo yetu na kutoa mpaka mifano ya kina Jay-Z na Beyonce. Baada ya harusi yetu, kwa bahati mbaya mume wangu na kamati yake walisahau kumwalika Hando, lakini pia hilo pia likaleta mzozo. Hando alilalamika sana kutoalikwa kwenye harusi, ila ambayo ni kweli makosa yalifanyika, maana Hando ni moja kati ya watu wa muhimu na wanaoheshimiana sana na mume wangu. Lakini walijadiliana kifamilia wakalimaliza. Hando huyu huyu aliyepongeza kuhusu mimi kuvishwa pete na kulalamika kuhusu kutoalikwa kwake kwenye harusi hii, kwenye harusi yangu, leo hii anazungumzia nimefanya makosa kuolewa na kupunguza ushawishi. Unaona bwana kwamba leo hii eti anazungumzia kwamba nimefanya makosa kuolewa na kupunguza ushawishi. Anasema je, alitaka nisiolewe kwa maslahi ya nani? Yeye anajua ndoto zangu ni zipi? Yeye si ana binti, kwa nini asimshawishi binti yake asiolewe ili aje kuwa na ushawishi mkubwa? Kama kutolewa ndio ushawishi. Anasema hiyo ni sehemu ndogo ambayo nimeamua kusema leo, ila kiukweli sijafurahishwa na namna chombo pamoja na wafanyakazi wa Wasafi wanavyotumika kunichafua, na kuna mengine mengi tu yaliyowahi na yanayoendelea kufanyika nyuma ya pazia ambayo siku moja nitaelezea hapa. Anasema juu ya hila na mambo ambayo hufanyika nyuma ya pazia kuhakikisha mnafifisha ndoto zangu. Nitaelezea yote hapa. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba nawaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa riziki zaidi Ili muendelee kukandamiza wanyonge. Kwamba nawaambia kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa riziki zaidi na kuendelea kukandamiza wanyonge zaidi na kutumia mabavu pamoja na nafasi yenu kufifisha ndoto za watu wengine. Labda hiyo itawapa furaha zaidi. Leo ni hayo tu. So hicho ndo kitu ambacho ameweza kukiandika NANDY kupitia akaunti yake ya Instagram.